Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mchezo wa dabi ya Kariakoo uliokutanisha Yanga dhidi ya Simba siku ya jana. Mchezo huo uliweza kumalizika kwa timu zote mbili kushindwa kufungana, yaani kupata sare tasa, yaani hakuna washambuliaji ambao waliweza kufanikiwa kufunga kwenye mchezo huo. Lakini pia kwenye mchezo huo kulikuwa na matukio kadha wa kadha ambayo huenda waamuzi wangekuwa macho zaidi, basi wangeenda kuadhibu zaidi vilabu hivyo. Lakini pia tukio ambalo linatazamwa zaidi ni tukio ambalo lilitokea dakika ya 85 ambapo Mohamed Hussein alionekana kuwa na kasi zaidi, huku Juma Shaban alionekana kumgusa, lakini mwamuzi Ramadhani Kayoko akasema kwamba Mohamed Hussein hajaguswa, ile haistahili kuwa penati, ni rahisi sana. Sasa upande wa wachambuzi wa soka hapa nchini, kila mmoja pia ameweza kutazama kwa aina yake, lakini pia wapo wachambuzi mbalimbali ambao wamezungumza kwa aina tofauti tofauti, lakini pia Osman Kazi ambaye pia kwenye kipindi chake cha Kipyenga cha Mwisho ndani ya Azam amekuwa akichambua utata mwingi wa waamuzi kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu. Sasa kwa upande wa Osman Kazi ameweza kugusia tukio la Mohamed Hussein kuguswa na Juma Shabani. Osman Kazi ameeleza kwamba kwa tukio lile endapo kungekuwa na VAR, ya maana kama mwamuzi angeenda kujiridhisha, basi moja kwa moja ingekuwa ni penati, kwa sababu tayari Juma Shaban alikuwa amegusa miguu ya Mohamed Hussein kuliko mpira wenyewe, hivyo ilistahili kuwa penati. Hayo ni maneno ambayo aliyaweka wazi Osman Kazi, mwamuzi mstaafu huyu ambaye anasimamia kipindi cha Kipyenga cha Mwisho. Mara nyingi amekuwa anaeleza matukio mbalimbali ya marefari. Lakini pia upande wa mchambuzi Privadinho, yeye ameeleza kwamba kwa tukio lile ilikuwa ni ngumu kwa mwamuzi kuweza kuamua moja kwa moja kutokana na namna ambavyo mchezaji mwenyewe Mohamed Hussein, namna ambavyo alikuwa kasi yake, lakini pia namna ambavyo Juma Shaban alikuwa amemwegamia yeye, anachukulia ni kwamba alimgusa tu, lakini haikustahili kuwa penati. Lakini pia upande wa Jemedari Saidi naye ameweza kueleza kwa namna yake, yeye alichoeleza kwamba ungekuwa ni umakini wa mwamuzi Ramadhani Kayoko, basi angesimika moja kwa moja penati, ya maana kwamba anasema kwamba ilistahili kuwa penati pia. Je, kwa upande wako kwa tukio lile unadhani ilistahili kuwa penati au ilikuwa ni kawaida sana? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.